Watu, mtu kakukatia tiketi ya ndege unaanza kumposti sauti yake ili uonekane wewe shujaa, uonekane nani? Unaonekana kokorochi, una akili. Mahusiano ulianza wewe mshamba wewe. Mtu kakutongoza umekataa, piga kimya. Kakutumia hela yake utaki, mrudishie kama utaki kudonyolewa. Unaanza maneno maneno mtandaoni ili watu wakuone wewe wa muhimu sana ili wakufuate. Acha ujinga. Binti badilika. Washauri uliokuwa nao warudishe nyuma dasbini. Kwa bana, maisha mjini usipende kumrekodi binadamu mwenzio. Mmegombana, mmefanya nini, achana naye. Eti unachukua sauti yake mnavogombana, yale maneno ya kifezuli unaweka mtandaoni ili asikike, unapata nini? Itakuwa hayo maneno. Watu kila siku wanatumiwa picha za utupu hapo na watu fudenke. Kesho ukiwa una njaa ugali wako dagaa ujala umemsahau. Tena wewe ndio wa kwanza kumsalimia mambo, ujue hata acha ni ujembe. Nyie vipi? Wasomi in sense. Heshimuni watu. Wengine watu wanawazifa mnawafanyia hivyo, mtu akubali, utakuja kuilaumu dunia.
Bora angekataa tu.
Bora ukatae, mtu kakutongoza utaki kataa. Eti unakubali unachukua mpaka mnafikia tiketi ya ndege unaanza kumrekodi, kujiona yeye kama ndio uonekane wewe, eti wewe ndo wa thamani au uonekane wewe mwanamke bora. Unaonekana mtu mjinga, dhaifu, afu una nidhamu. Badilika, utamfanyia mtu mwingine muuni, ana cha kupoteza, utailaumu dunia. Mnakuta tunawarekodi rekodi hao wanacho cha kupoteza, wanamwachia Mungu. Lakini nikute babu kama mimi, yeke yeke. Don't touch me. We, hey. Nakufuata hapo hapo katika familia yako, tunalikuta barazani. Yaani jioni unalikuta sitting room nachezea remote na watoto nakusubiri ili unipige vizuri picha. Acheni ujinga.